Na mpenzi mtazamaji, kama kawaida nitambue kama nahodha wako wa kila siku, kijana mtanashati, penzi la wengi, chukizo la wachache, yaani namaanisha mtoto chipukizi mwenye matumaini yule, na ni ndani ya runinga pendwa ya MCE inayokupekulia uhondo kamili. Leo muliko la runinga ya MCE imeweza kushamiri katika bunge la Seneti na kukupekulia yote yanayokuhusu wewe mpenzi mtazamaji. Seneta Tabitha Maureen ni nani? Ni seneta mteule katika bunge la Seneti kupitia tiketi ya chama cha UDA. Juma lililopita siku ya Jumanne, katika kikao cha bunge la Seneti, alitoa ombi la hatua la agizo kutoka kwa Spika Amason Kingi kumtimua Seneta Gloria Orwoba kwenye nyumba ya Seneti kwa madai kuwa mavazi aliyovalia hayakustahili wala hayakuwa na heshima yoyote katika kikao cha bunge hili, ambapo ni kinyume na sheria la bunge. Aidha, Tabitha alitaja suti aliyoivalia Gloria ilikuwa na madoadoa ya damu, jambo ambalo alisema ilimuudhi sana kama mwanamke. Tabitha alisema hata kama seneta mwenza alikuwa katika kipindi cha mzunguko wa hedhi, kwa lugha ya Kiingereza nazungumzia menstrual cycle, angelishughulikia kisiri na kibinafsi pasi mtu yeyote kujua, japo hili ni jambo la kawaida kwa kila mwanamke.
Thank you, Mr. Speaker. I do stand seeking your guidance on the Speaker's rule, rule number 5, in regards to the dress code, and I need to seek your advice if Senator Gloria is appropriately dressed for the House. Thank you.
What is inappropriate with Senator Gloria, so that we take it up from there?
Thank you, Mr. Speaker. One, it clearly states in the Speaker's rules on our dress code, both for the male gender and for the female gender. As a woman and as a senator, I find it very uncomfortable, very inappropriate for our colleague, Senator Gloria, to step in and you don't understand if she's on the normal woman cycle or it is faking it. And it is so indecent because these are natural things that as women we go through. Our society, our culture as women requires privacy. So it disturbs me, one, as a woman, on what do we indicate out there for our younger generation that looks upon us, on how we dress as leaders in this house. What kind of picture are we portraying to the young leaders? Yes, we understand during these moments, maybe our young generations go through a lot of things, but there is a better way as a leader to bring this out. Either she's on a cycle or not, but it is indecent. It is not correct. And the way she's also moving in and out of the house, it is so indecent. It is not a good conduct, Mr. Speaker.
The chair is in glasses, and you may not catch the finer details of what you're talking. Are you saying that the dress code is transparent, they are revealing? Because I can see she's in a suit. What's wrong with her suit?
I would request that, Mr. Speaker, you ask Senator Gloria to just step in front of you, and you'll be able to see how her dress is very messed up, which is not decent.
Kulingana na nduru za habari ambazo zilifikia runinga ya MCE kutoka nyumba ya Seneti, kiongozi wa wachache ambaye ni seneta wa Narok Olekina Ole Ledama pamoja na seneta wa Kitui Enoch Kiio walizidi kumsuta Seneta Gloria, huku wakisema wanao mabibi na watoto wa kike ambao wanapitia katika kipindi hiki, na kama mheshimiwa unafaa kuwa kielelezo chema na mfano mwema kwao. Kulingana
Bwana Spika, Kile Kiswahili safi ni kwamba mwanamke akiwa vile huwa anamwaga damu na hatakikani hata kidogo kuonyesha umati wa watu, ama ndugu zangu hawa wanaume wako na mabibi zao na madada zao wa heshima. Saa hizi bibi ya Khalwale anaangalia na anaona kama mheshimiwa ameingia hapa akiwa anavuja damu kutoka sehemu zake za siri. Je, hii ni haki ndani ya hili bunge la Senate?
Yes, well, Senator Enoch.
No, it's okay. The Speaker, respect should be given where respect is due. But in circumstances where respect is not due, then we do not ascribe respect. The Speaker, this is a house of respect. And there are things that should never be allowed to happen in the Senate of the Republic of Kenya. Now, Mr. Speaker, some things must just be said as they are. We have ladies here. We have wives. We have daughters. They go through these cycles. But when they go through these cycles, it's a matter to be managed personally without exposing it to other people.
Na muliko la runinga ya MCE ndani ya bunge la Seneti, Seneta Gloria, baada ya kupewa nafasi na spika kujitetea, alipasua mbarika na kusema kuwa alikuwa katika kipindi ama ukipenda alikuwa katika hali ya mzunguko wa hedhi na kuwashtumu vikali wenzake kwa alichotaja kama hali ya unyanyapaa ambayo imechangia watoto wengi kujitoa uhai, haswa watoto wa kike. Seneta Gloria alisisitiza kuwa hii ni hali ya kawaida kwa kila mwanamke na haikujalisha ikiwa ilikuwa siku ya wapendanao almaarufu Valentine.
Gloria, what is the point of order?
Mr. Speaker, point of order. I think I have actually, I'm dressed as per the standing orders. I'm covered, I have a suit, I have collars, I'm just short of a tie. I'm very disappointed. I'm actually more disappointed because the point of order that is being raised to try and attack an accident that is natural, because I have stained my clothes. And at the end of the day, I just want to know, while we are discussing this issue that is not even in the order paper, is it because senators are not women who have periods? I want to know, because then maybe I shouldn't be in this house because I have periods, Mr. Speaker. And on my way here, I actually stained my dress. And this is the period stigma, Mr. Speaker. This is the period stigma that is making our girls kill themselves. We have a girl who killed herself because of the same issue that I'm going through. And now I understand why. Because it is the women who actually are trying to make this a crime. Because maybe it's Valentine's Day. Because maybe Valentine's Day we are not supposed to have our periods. I am shocked that someone can stand here and say that the house has been disgraced because a woman has had her period. So women are not supposed to be in the Senate because we have periods. I don't understand. I'm in trousers. I've covered my... Honestly, the most someone can do is come to me and tell me, "I'm sorry, are you having period cramps? Shall I give you painkillers?" But instead, I am actually being castigated for having my period. So what we need to now talk about is, do women belong in the Senate? Because to try and pretend that women do not have periods because they are in the Senate, this is a very natural thing, and I'm very embarrassed and I'm very, very upset, Mr. Speaker. Protect me.
Ndipo natia kikomo kwa makala haya mafupi ila mazuri. Zidi kukanda ndani ya runinga ya MCE.